Ulivyokopa vijola ulijua mimi sitojua unapoishi eh? Sasa nataka pesa yangu. Yaani leo nimekuja sitaki maneno na wewe, sitaki vita na wewe, ninachotaka ni pesa yangu. Upo nyonyo? Ninachotaka ni hela yangu. Yaani leo siondoki bila hela yangu.
Dada, mbona unaongea na umeza watu fupo kwangu? Unajiachia vipi kwani?
Ah, kumbe huyo ndio kikaragosi wako anakuweka mjini. Mume wako namdai. Sawa eh? Namdai vijola alichukua kwangu. Vijola na madela ya Msomali. Sasa sikiliza, mimi sitaki kujua hivyo vijola kakuletea wewe au kamletea mwanamke mwenzio sijui. Ninachotaka mimi pesa yangu. Namdai mume wako amechukua vijola na madela ya Msomali.
Haya wewe, vijola ulivipeleka wapi? Maana basi sijaona kicha kijola cha kikaka, niambie. Dada mara yako wewe. Maana mimi sijaona cha kijola wala cha kikanga. Vijola umevipeleka wapi na kwa nani?
Sasa mke wangu nisikilize basi. Naomba unisikilize. Kijola mimi kweli huyu dada nimemkopa vijola vitatu na misomali miwili, lakini nimempelekea mama.
Umempelekea mama? Sasa subiri. Simu si hapa. Ninampigia simu mama. Ole wako aniambie akijasikia kijola. Subiri. Halo mama.
Mwanangu.
Za saa hizi?
Salama mwanangu, hamjambo huko?
Shikamoo.
Marahaba.
Eti mama, kuna mzigo nilileta huko, nilimpa mume wangu akuletee vijola vya Msomali. Vilifika?
Vijola gani tena hivyo vimeletwa na Msomali mwanangu?
Hujaviona mama eh?
Mimi sijamuona huyo Msomali wala sijamuona huyo kijola.
Ah, sawa mama. Aya, niambie, vijola viko wapi? Ulivipeleka kwa nani?
Mke wangu, mimi vijola nimempelekea mama yako.
Hivyo ushaanza wewe malaya wako eh?
Mimi sitaki mpigano wala sitaki fujo, nimefuata hela yangu. Mtaenda kugombania chumbani kwenu?
Si umempelekea vijola mama eh?
Ndio.
Subiri sasa nimpigie simu mama na ole wako mama aseme eti vijola kule vijafika na kwa mama huyu. Ole wako tetesi leo. Utanitambua. Subiri. Na saizi mama.
Salama.
Shikamoo mama za huko.
Marahaba, za huku ni mbaya. Hivi mtoto wewe, hivi mimi nimekuzaa wewe au nimesingiziwa? Nguo za kuvaa mimi mwenyewe, mimi mama yako, mpaka kumbuke mume wako. Hivi kweli wewe mwanangu wewe, leo hii nimeletwa mimi na vijola na mkwe wangu wakati wewe upo hapo mjini. Yaani nakupigia simu mwanangu, mimi sina nguo za kuvaa. Ukumbuke uwazi wala nini? Hivi wewe mbwa wewe, una shida gani lakini?
Haya mama, samahani, nakupigia baadaye.
Utajijua mwenyewe. Mjaruta mpalamia ukuta. Ukitaka kunipigia nipige, usipotaka shauri zako.
Umeona? Mimi nishakwambia, umeona sasa.
Samahani mume wangu. Dada, unamdai shilingi ngapi mume wangu?
Na mdai 60,000 tu.
Ah, sawa. Haya, samahani dada yangu, hii hapa. Pole kwa usumbufu eh.
Na siku nyingine mkija kukopa.
Mume wangu, samahani sana mume wangu. Mimi sijajua kama unampenda sana mamangu na unamjali kiasi hicho.
Najua mke wangu, mama alivyosema kwamba hana nguo za kushindia hata za kutokea, nilishikwa na uchungu sana. Ndio maana mimi hapa nikaingia gharama ya kumkopea vijola vitatu na madela ya msumari mawili ili apate nguo za kushindia na nguo za kutokea. Sasa mimi nisipomthamini mama yako, mke wangu, bila mama yako nisingekujua wewe.
Ndio nisamee mume wangu, mimi sijajua. Kama ningejua wala nisingekukunja kunja na kukudhalilisha mbele za watu mume wangu.
Na isitoshe mke wangu, mimi ndio kupromise mke wangu, mimi nakupenda, nakupenda, nakupenda kwa dhati. Niende nikapate nje, maana wengine waje nifuate nini?
Haya basi, samahani baba, usiongee sana.
Yeah.
Angalau sifa zako uzipokee, mwenzako nimeshindwa kujizuia kabisa. Ewe dada, ewe dada, unanipa furaha. Ewe dada, ewe dada, utaninyima raha. Furaha yangu ni kuona ukifurahi, ukitabasamu, tabasamu.
Sasa sikia. Tushuke kwenye pikipiki tuiache hapa, tukaongee pale kwenye kichaka mara moja, umesikia?
Sasa maongezi gani ndio tukaongelee pale na HTS? Si tuongelee tu hapa hapa, kila mtu anatuona.
Wewe ni mwanafunzi. Siwezi kwenda kuongea na wewe guest, siwezi kuongea na wewe bar, siwezi kuongea na wewe hata hadharani tunatuona, utanipa mimi kesi. Ni yangu na madhumuni tu tuongea pale kwenye kichaka fasta tu.
Kule hamna hii Simba lakini.
Hamna.
Aya, hayo maongezi yako yanachukua dakika ngapi?
Maongezi yangu yatachukua dakika 5 tu.
Dakika 5 sio dakika 5 kweli.
Na naheshimu dakika 5, maongezi yangu yatachukua dakika 5 rafiki yangu.
Sasa nicheleweshe. Aya.
Yeah. Na kama nikupe atangalau sifa zako uzipokee, mwenzako nimeshindwa kujizuia kabisa. Ewe dada, ewe dada, unanipa furaha. Ewe dada, ewe dada,
Sikiliza. Hapa mimi naona kuna bado pana mwanga mwanga sana hapa. Twende pale kwenye kichochoro pale fasta. Kile pale tukaongee pale.
Sasa maongezi gani tena tuende kule? Umenitoa kule, umeniambia tunakuja hapa tena tuende kule.
Sikiliza Sulia. Tunaenda tunaongea dakika 5 tuongeze, ndio kwa kichaka pale ndio kuongea dakika 5 tu.
Aya, sasa dakika 5.
Dakika 5 tu.
Kwanza nakupunguzia dakika. Hapo ndo ulisema 5. Pale naenda dakika hizi 3. Ukichelewa.
Hachelewi dada jamani. Sasa nitatumia dakika 5. Sio.
Usichelewe kweli.
Haina shida, nitatumia dakika 3 zetu.
na kama nikupe atangalau sifa zako uzipokee, mwenzako nimeshindwa kujizuia kabisa. Ewe dada, ewe dada.
Usilie. Acha upige kelele.
Maongezi gani haya? Angalau umeniumiza.
Taratibu. Sio nakuwekea dawa. Basi vumilia bana, vipi? Basi basi. Vumilia basi. Ndio nikuchukulie dawa. Ndio nikuchukulie.
Sitaki wanaenda kumchukulia nani sasa ndo maongezi gani haya?
Ndio nikuchukulie. Ndio nikuchukulie dawa basi. Ndio nikuchukulie dawa. Sasa. Majanga gani tena jamani, Mungu wangu mimi da. Huku mtoto anaumwa. Mikosi gani imenikuta mimi, pikipiki yangu imeibiwa tena hapa. Yaani majanga mengine yamenikuta na mimi majanga mengine yamenikuta. Hii mkosi gani rafiki yangu da?
Pikipiki yangu imeibiwa kule.
Yaani wewe unajali pikipiki wakati wewe umeniumiza. Azali si mchuma tutanua mwingine lione. Na nakusemea.
Basi. Basi. Sulia, subiri nikakuchukulia dawa basi, nikimbia mgufa sitafuta kuchukulia haraka. Usiondoke. Nisubiri usiondoke. Ena majanga haya. Da! Upwiru umeniponza jamani. Da, pikipiki imeibiwa, mtoto anaumwa. Si nifanyeje jamani? Mungu wangu. Kweli. Siku Yenyewe. Kiao. Yenyewe. Si yenyewe. Asante Mungu, asante Mungu. Endapo. Usulia. Sulia. Vipi?
Ah, mimi nilienda hapo kujisaidia.
Yaani umenistua kweli kweli yani. Hapa haupo, nimekuta begi tu da.
Ah, kwanza maji umeniletea.
Yaani mwele Mungu si asimani. Kwanza nimekuja na furaha njoo. Njoo nikusaidie tu. Yaani pikipiki yangu nimeiona. Wewe ni biasi kabisa kaifichia wapi? Nimeikuta imefichwa yani.
Mimi si nilikwambia hapo. Kama utaiona ile chombo tu. Kwanza maji umeniletea.
Maji hapa kunywa tuondoke. Njoo.
Hebu nitegemee maji kwanza.
Pikipiki nimeiona.
Na siku nyingine usiniite dakika tano dakika tano.
Tetesi ndugu yangu.
Ndio.
Kuna taarifa sana nikupe muhimu sana. Hii wiki unaiona nilikuwepo kijijini.
Kijijini kwa yule mwanamke yule mtoto, mwanafunzi. Ehe.
Nikafuatwa na watu wananiambia Tetesi yuko wapi? Tetesi yuko wapi? Nikabidi nijiulize kwa sababu wamekuja watu wengi. Nikabidi nikatae. Nikasema Tetesi ni mwanaume kamili na sijui hapo alipo yuko wapi ndugu yangu. Watu wamekuja. Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa ndugu yangu.
Na ule mzazi alikuruhusu uondoke naye sio mamake mzazi.
Salama.
Shikamoo mama za huko.
Marahaba, za huku ni mbaya. Hivi mtoto wewe, hivi mimi nimekuzaa wewe au nimesingiziwa? Nguo za kuvaa mimi mwenyewe, mimi mama yako, mpaka kubuke mume wako. Hivi kweli?
Mimi yule binti akati amepata mimba, akati nimempa mimba, mwana mwanzo nilimvuta bika akapata mimba pale pale. Ile mimba iliweza tu kuitoa ikaharibika, ikawa inamsumbua matatizo ya tumbo. Mimi nikamwomba yule mama akasemaje, huyu ni mwanangu, nikamwambia nenda naye mjini kumtibia afu akamwambia aendelee na shule. Mama akaniruhusu. Sasa mama yake tena ni nani tena?
Hivi ndugu yangu una akili kweli wewe? Hivi kwanza wewe una mwanamke mzuri, msichana kajaliwa, anafigwa na kila kitu. Kitu gani kufanya kwa mfuata yule mwanafunzi?
Tamaa ndugu yangu.
Sasa nakwambia kitu kimoja. Hii kesi sio kimchezo mchezo. Sio kesi ya baba na mama. Hii kesi ya jamhuri. Fanya ufanyavyo, ujue unafanyaje. Kwa hili ndugu yangu nakukataa, naondoka, natosha kule da. Tafuta yule mama mtoto ni nani? Unakuwa mtu na mwanamke mzuri, unakaa unakuwa na tamaa tamaa kijinga jinga, mwanafunzi akupeleka wapi tamaa za kijinga? Tushakatana.
Mambo yashakuwa magumu kwenye maisha yangu.
Nitakuwa mgeni wa nani mimi? Sijui nikamuue. Ngoja. Na hii kesi ni kesi ya jamhuri, sio kesi ya baba wala mama.
Hivi mimi umeniacha mimi kweli? Eh? Umeenda kumchukua mwanafunzi kijijini, umemleta mjini, unaishi naye, na maana umeniacha mimi, si ndio?
Sikiliza nikwambie mpenzi wangu, yule mwanafunzi nimeenda kuishi naye, ile ni emergency tu,
Emergency gani Tetesi? Eh? Kweli mimi unaweza kunichanganya mimi na mwanafunzi?
na mimi ningeenda jela. Sasa ninachokwambia ni kwamba yule akipona tu mimi namrudisha kijijini na kurudia mpenzi wangu, tunaendelea kuishi maisha yetu.
Nakwambia hivi, naenda kukuharibia serikalini.
Hapa usifanye hivyo mpenzi wangu, usifanye hivyo.
Nisifanye hivyo, nisifanye nini? Eh? Ndio kunichanganya na mwanafunzi? Eh, ndio kunichanganya na mwanafunzi?
Mimi nakupenda, hapa namtibia kisha pona namrudisha.
Ipo namtibia, kwa namrudisha kijijini. Kwa hiyo wazazi wake walikupigia kukwambia hawana uwezo wa kumhudumia mwanao, uje umuuguze huku mjini, si ndio? Nakupa wiki moja, yule kigogo wako ameondoka. Na asipoondoka utanijua mimi ni nani. Ndio. Nakupa wiki moja, yule kigogo wako ameondoka. Na asipoondoka utanijua mimi ni nani.
Wewe mume wangu.
Umenitwisha gunia ndani sipambani misumario,
Asa unawaza nini?
ndo hivyo navumilia,
Ah, hamna kitu kinachokiwaza.
sijui mwisho ni lini.
Mume wangu, kwa kuwa umemheshimisha mama yangu kijijini kwa kumlea vile vijola vitatu na vya Msomali na vitenge viwili.
Yes.
Nataka nikapike jikoni. Nikirudi nataka nije nikupe kitu adimu.
Ni kitu gani elimu atakunipa?
Subiri mume wangu nikapike. Nikirudi hicho kitu utakiona hapa hapa kitandani.
Hebu njoo.
Nini tena mume wangu?
Sulia, unajua mimi bila mama yako ningekuwa niko jela sasa hivi. Tambua ni mwanafunzi. Alafu wakati tumefanya kile kitendo cha mapenzi, nimekutoa bikra na ukapata ujauzito pale pale. Ujauzito unajua ulikusumbua sana, mpaka mimi nikaamua kuchukua jukumu kukuleta huku mjini ili nije nikutibie tumbo lako likae sawa. Sasa mimi naona sasa hivi uko sawa. Je, unaweza ukaenda kuendelea na masomo?
Sikiza nikwambie kitu mpenzi wangu leo.
Yes, niambie.
Yule mama ambaye unamheshimu ukampelekea vitenge na vile vijola, yule sio mama yangu mzazi.
Yeah. Nani tena yule?
Umeelewa vizuri?
Nakuelewa ndugu yangu.
Na ule mzazi alikuruhusu uondoke naye sio mamake mzazi.
Ni heri kiza kingetanda kuliko mwanga, ila sionie. Niko wapi? Umenificha mama, asubuhi kama kifaranga mimio, siwezi sema, sijui nitanyonya lini. Mutima wangu katika moyo kanaumia, peke yangu sioni pa kukimbilia. Sifa zako uzipokee, mwenzako nimeshindwa.
Baby, yani kweli hichi ulichonipa ni kitu adimu, tena ni adimu sana. Yaani nilikuwa nina mawazo yangu yote yameondoka. Yaani kweli ni kitu adimu. Ulichonigea leo? Hey. Leo nimejisi raha duniani. Yaani mpaka nimejisahau kama ni mwanafunzi.
Sasa sikiliza nikwambie kitu.
Unajua sisi baadhi ya wanafunzi tunapendaga sana michezo hiyo mpenzi wangu, na hatutumii uzazi wa mpango, sijui kijiti, sijui sindano. No. Hata hivyo mpenzi wangu, unajua mimi napenda shule, sio kwamba sipendi kusoma, napenda tu, napenda sana shule. Lakini mpenzi wangu, mimi na mimba tena.
Ina maana unataka kuniambia umebeba mimba kwa mara nyingine tena?
Sasa unalala nayo, unaamka nayo, unategemea kinini tena kitatokea?
Okay, sawa. Haina shida. Sawa. Tuachane nayo yote, haina shida. Nataka kufahamu. Niambie ukweli kutoka moyoni mwako. Kwa sababu umeshaniambia una mimba, ili nijue vizuri zaidi kwako wewe hapo. Hivi mamako mzazi wewe ni nani?
Sikiza nikwambie kitu mpenzi wangu, naomba tu umheshimu yule yule nilikutambulisha kama mama yangu, ila tu utambue kwamba yule sio mama yangu mzazi.
Kama nikupe atangalau sifa zako uzipokee, mwenzako nimeshindwa kujizuia kabisa. Ewe dada, ewe dada, unanipa furaha. Ewe dada, ewe dada, utaninyima raha. Furaha yangu ni kuona ukifurahi, ukitabasamu, kicheko na marafiki zako. Sura yako ni kama unajidai.
Linda, niambie.
Be. Safi upo?
Bwana, mimi nipo. Umekuja lini kijijini huko?
Nimekuja toka jana.
Oh my God. Yes. Yaani mimi unavyoniona hapa hivi ndio naingiza mvui.
Kweli?
Ah.
Aise karibu.
Asante. Vipi? Brother yako ipo paki?
Yupo nimwacha pale nje.
Ngoja nimwahi mwana.
Alafu mbona kama nimesikia kuna tukio moja umeondoka na mwanafunzi vipi?
Ah, hizi habari nitakuja kuambia siku nyingine. Unasikia?
Au sio?
Eh. Usiwaze. Haya. Ah, mwanangu.
Tetesi huyo.
Niambie mwanangu pake.
Sasa kama kawaida.
Kama kawaida rafiki yangu.
Mia mia.
Fresh.
Za huko bwana.
Ah, Mungu anasaidia.
Karibu.
Leta habari.
Fresh.
Mambo yanaenda ndugu yangu.
Tunamshukuru Mungu.
Ah, ndugu yangu. Ah, sasa nimekuja lakini nimekuja na majanga rafiki yangu.
Yapi hayo tena?
Wewe acha tu askari wangu. Unajua nini? Yaani yule binti uliyomchukua hapa kijijini ukaenda naye town.
Yeah.
Si mwanafunzi? Nimemchukua kwa sababu alipata mimba. Wewe uko hujui mwanangu, nakwambia ukweli kwa sababu ni mwanangu hapa kijijini. Yule binti alipata mimba, yule mama yake akasemaje? Kama vipi? Umeona? Tumeshaitoa ile mimba tumekuwa tunamsumbua kwa sababu naye town ukamtibie, alafu akishapona arudi endelee na masomo. Lakini mwanangu kilichotokea, yule binti anasemaje? Eti yule mama, yule mama hapa kijijini anasema sio mama yake mzazi.
Sasa kama sio mamake mzazi, mamake ni nani?
Ndugu yangu ananichanganya. Sasa mimi nilipanga nimulishe sababu yuko fresh. Nilipanga nimlishe kijijini aje aendelee na masomo. Kwa mkia jana mwanangu. Yaani jana ile kwa mkia leo. Ai, alichokifanya binti mwanangu. Ai. Oya, kanigia kinyume na Mungu. Bibi nataka nikupe kitu adimu. Kitu gani adimu unataka kunipa babu? Kanigia kinyume na maumbile mwanangu.
Toba.
Hey, yeah.
Hey, hakunogesha.
Kanivuruga paki, kanivuruga ile binti. Yaani hata kumfukuza ni limekata. Yaani kanivuruga hasa binti wangu. Oya mwanangu, michezo ile sio poa. Yaani mwanangu kasema binti, yaani sasa najiuliza. Yaani mwanangu yeye acha tu.
Sasa Tetesi, hiyo ndio michezo yangu. Unaonaje Rugoma kaniachia mimi? Wewe si demu wako tauni kule.
Yaani naye.
Sasa
Lakini sio nikwambie kitu kimoja pale. Sasa anachokitendanya anasema huyu mama sio mama yake.
Najiuliza sasa mamake ni nani sasa? Ngoja tumpigie simu. Ngoja tumpigie hapa simu tuweke loudspeaker. Naweka loudspeaker tumpigie simu mama. Tumpigie simu.
Nasema popo bawa kazua kizaza, we popo huyo katutafutia bala. Gomwali popo bawa kazua kizaza, we popo huyo katutafutia bala. We natoka Chole na kuja Dar es Salaam, we kufika hapa nambiwa.
Halo baba.
Halo mama.
Za huko?
Salama, shikamoo.
Baba vipi hali baba?
Wema mamangu. Samahani mama, kwa kitu nataka nikuulize mara moja mama.
Bila samani baba, we uliza. Mbona kakata simu?
Unaona kumpigia simu mama rafiki yangu sio fresh. Sasa nitamwambiaje kati yeye ni mama yake, mama mkwe hapa nitamuuliza nitamwambiaje Yesu mama yake? Sio fresh unajua hiyo.
Au ana sario huyu? Toka sario limekata. Ngoja nimpigie.
Sio fresh.
Fresh unajua hiyo. Anapiga mwenyewe mama. Sikiliza. Msikilize. Mama.
Baba vipi? Naona umekata simu.
Mama samahani mamangu. Nilikuwa nataka nikuulize eti kwa sababu nipigia simu mwenyewe ngoja nikwambie tu kitu hicho ninachokuambia. Eti yule binti nilomchukua kwako ni mwanao au sio mwanao?
Kwani kuna nini baba mpaka unaniuliza hivi?
Nilikuwa nataka kujua tu ni mwanao. Maana yeye binti mwenyewe kaniambia eti wewe sio mama yake.
Kakwambia mimi sio mama yake. Huyo mtoto mshenzi nini? Mimi ni mama yake na nimemzaa mwenyewe, nimemweka tumboni mwangu miezi 9. Sijui unaelewa we baba? Huyo ni mwanangu mimi.
Nimekuelewa.
Huyu mtoto mshenzi nini? Eh? Tena hana adabu, mpumbavu mmoja huyo mtoto jamani. Tena hapo tupo nimewastiri. Umempa mimba, sijaondoka kukushtaki kwa sababu nimekuchukulia wewe kama mwanangu. Au niwafuate huko huko? Au kwa sababu ulivyoniletea vile vijora na ile dela la Msomali ndio roho imemuuma. Huyu mtoto mshenzi huyu. Tena mjalana kweli kweli huyu mtoto. Huyo ni mwanangu mzazi kabisa, nilomzaa mimi mwenyewe miezi 9 nikaenda reba mimi mwenyewe. Sijui unanielewa we baba wewe?
Mama, samahani mamangu. Samahani mamangu. Nahisi tu amechanganyikiwa tu.
Yaani hivi ninavyokuambia najiandaa na kuja huko huko.
Hapana mama, usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo mamangu. Usisumbuke mamangu. Nilikuwa nataka kuuliza tu hilo hapo.
Watoto washenzi kabisa. Kanikatia simu.
Yeye mtoto mwanangu atakupa na laana. Eti anasema sio mama yake. Si atakuwa ni mwendawazimu.
Huyu mama gani sio mjua mimi hapa mtaani? Kani una picha yake?
Picha yake ninayo yule mama. Si hapa. Si hapa picha yake.
Mwanangu umeliwa.
Acha bwana.
Hili goma langu. Yaani wakati wote niko na upwiru tu. Nikipiga simu kafika.
Kwa mwanangu naye baba mkwe, kumbe ni baba mkwe.
Ah, umeliwa. Hii goma langu wakati wote mimi natoa ugumu. Yaani mwanangu tetesi, ninavyojua ile shangazi, ana mtoto kama yule.
Kwa hiyo kuniambia mwanangu mimi hapa nimeliwa.
Umeliwa, ana mtoto kama yule.
Alafu mbona mimi sio sikari naondoka naye binti, nilimpa 400,000 yule huyu mama.
Umeliwa mwanangu.
Au dili limeharibika nini? Huyu mtoto itakuwa akamwambia kila kitu. Asije akanikosesha mimi mpango wangu wa hela jamani.